Bila kujali hatari au changamoto, wasaidizi wa kibinadamu hujitosa katika maeneo yaliyokumbwa na maafa na migogoro ya vita, wakifanya kazi ili kuokoa maisha na kusaidia wale wanaohitaji. Wafanyakazi wa misaada ya kibinadamu wanaofanya kazi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC wanapitia hali hiyo hiyo. Mobali Bwenge, mfanyakazi wa kibinadamu katika shirika la Solidarity of Service Providers, moja ya mashirika ya Kivu Kaskazini ambayo yalipata ufadhili wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF ili kukabiliana na utapiamlo mkali. Bwenge anazungumzia mazingira ambamo wanafanyia kazi zao.
Être humanitaire d'abord c'est bon.
Kuwa mfanyakazi wa kibinadamu ni vizuri kwa sababu inakuwezesha kukutana na watu wengi, kujua shida halisi ya jumuiya, kukutana na watu ambao utawapenda, watu ambao utawasaidia.
Ça vous permet de rencontrer beaucoup de gens, de savoir le vrai problème des communautés, de rencontrer des gens que vous allez aimer, de rencontrer des gens que vous allez aider. Et donc, quand je travaille dans un milieu où il y a les conflits armés, des fois il y a la pression, ou des fois il y a aussi, des fois il y a la pression, ou des fois il y a aussi
Na hivyo wakati ninafanya kazi mahali ambapo kuna migogoro ya silaha, wakati mwingine kuna changamoto, pia kuna vitisho. Kuna pia magumu mengi ambayo tunakumbana nayo, lakini tunajitahidi kadri tuwezavyo na kusonga mbele kwa sababu tumeitwa kufanya kazi hii.
des intimidations. Il y a en tout cas tout un tas de choses auxquelles on fait face, mais on se comporte très bien et on avance car nous sommes appelés à faire ce travail.
Bwenge akanielezea kinachowatia moyo kuendelea kufanya kazi katika mazingira haya.
Ce qui nous motive beaucoup plus, c'est le changement.
Kinachotutia bidii zaidi ni mabadiliko, ni kwa kuona mateso ya wengine, ni kutoa msaada kwa wakati wa shida. Pia ni pale unapomwona mtu akiteseka na mwenye uhitaji, basi unajisemea kwamba ni muhimu niwasaidie hawa watu wote wenye shida. Ni kweli jioni tunarudi nyumbani tukiwa tumechoka sana, alafu usiku tukiwa kitandani unakumbuka huyu mtoto mwenye utapiamlo mkali, unafikiria huyu mtoto mwenye ulemavu, unafikiria huyu mwanamke aliyebakwa. Hivyo unasema hapana, kesho mimi inabidi kwenda huko kufanya kitu zaidi ambacho kitaleta mabadiliko.
Quelque chose de plus, quelque chose qui va amener le changement dont le monde a besoin.
Nilimuuliza Bwenge ni hatua gani ya kibinadamu iliyobaki kwenye kumbukumbu yake.
Autrefois, j'étais dans un milieu où il y a des enfants mal nourris.
Muda mfupi uliopita nilikuwa katika mazingira ambayo kulikuwa na watoto wenye utapiamlo mkali.
En tout cas, quand vous voyez ces enfants, vous dites que ces enfants vont mourir.
Unapoona watoto hawa unasema kwamba watoto hawa watakufa, lakini kutokana na kazi tuliyoifanya leo unapowaona watoto hawa unaona kwamba wana afya nzuri sana, na kwa hiyo kitendo hiki kilibaki kwenye kumbukumbu yangu.
Mais grâce à nos interventions, aujourd'hui, quand vous voyez ces enfants, vous dites que non, c'est des enfants qui sont en très bonne santé. Vous dites que ces enfants vont mourir. Mais grâce à nos interventions, aujourd'hui, quand vous voyez ces enfants, vous dites que non, c'est des enfants qui sont en très bonne santé. Et donc cet acte-là est resté dans ma mémoire.
Nikimwona mtoto yule pale leo najiambia kuwa kazi yetu ni kazi inayoleta mabadiliko.
Et quand je vois cet enfant-là aujourd'hui, je me dis que voilà, notre travail est un travail qui apporte des changements et qui apporte le sourire.
Olivier Sembikari, katibu wa kambi ya wakimbizi la WTM CEPAC Munigi linalopatikana wilayani Nyiragongo, takriban kilomita 5 na mji wa Goma, jimboni Kivu Kaskazini, ni mmoja wa nufaika wa misaada za kibinadamu, akieleza umuhimu ya wafanyakazi wa kibinadamu, akisema agent humanitaire anamaanisha mfanyakazi wa kibinadamu.
Ba agent humanitaire ni watu wazuri sana wenye roho safi, na wakati wa magumu wa wakimbizi wanakuwa karibu yao, na kati ya shida zao wanatukaribia sana. Wakati tunapata mashida, malalamiko zetu, wanakuya wanatusikiliza na wanatusaidia kwa hali ambazo sisi binafsi hatungeweza jitatulia.
Kwa upande wake, Shukurani Ndibonera, mmoja wa wakimbizi, anasema kwamba wafanyakazi wa kibinadamu wanastahili ulinzi wa kutosha. Akisema protection anamaanisha ulinzi.
Ni ya lazima na ni ya muhimu wale wafadhili wapate protection, paske kama hawapate protection hawawezi weza kwenda kuangalia wakimbizi ambao wanahitaji kupata ile msaada. Mafaa ya wale wafadhili wanatusaidia, maana wanatuhimiza, na ndio maana tunaomba wapate protection kusema waweze kufikia wakimbizi wote mahali wanakuwa, na msaada ipate kusaidia wale wakimbizi, wale wahusika wote wapate msaada yao.
Kutoka Beni, jimboni Kivu Kaskazini, mashariki mwa DRC, mimi ni George Musubao, UN News.